Sio mali, sio watoto watakao kusogeza mbele za Allah Subhana. Na kwa mfano wa hilo ndio Mwenyezi Mungu anatuelekeza tumuangalie Abul Anbiyai Ibrahim. Ibrahima ambaye miaka 100 imepita hakupata mtoto, umri wa kupata mtoto umepita, hakuwa tena kibinadamu na matarajio ya kupata mtoto. Hatimaye Mwenyezi Mungu kampa mtoto, sio wa uzeeni, wa kikongweni. Sawa eh? Mtoto kafikia mahala pa kutegemewa. Mimi nishakuwa mzee, mtoto wenyewe mmoja Ismail. Mwenyezi Mungu anakuja na ujumbe, anamwambia Ibrahim, nachotaka mtoto umchinje. Angalia mtihani, lakini mapenzi ya Ibrahim kwa mtoto wake hayakumzuia Ibrahim kutekeleza amri ya Mola wake, kwa maana mapenzi ya Mola wake yalikuwa makubwa zaidi kuliko mapenzi ya nani? Ya mtoto wake. Ibrahim anaongozana na Ismail kuelekea katika viwanja vya Mina kwenda kumchinja Ismail. Kibwengo anajitokeza mara ya kwanza, Ibrahim anachukua jiwe anamrembea, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka anafika naye Ibrahim, baada ya Ismail kuridhika itekelezwe amri ya Mwenyezi Mungu juu lake. Mwenyezi Mungu analeta wahai, an qad saddaqta ru'a, umeitekeleza ile ndoto. Kwa hivyo tunamfidia Ibrahima bidhibhin adhim, chinja huyu kondoo, Ismaila muachie aende zake. Mapenzi hayakumzuia Ibrahim kutekeleza amri za Mola wake. Na wewe mapenzi, iwe ya mke, iwe ya watoto, iwe ya chama chako, iwe ya klabu yako, yasikufanye ukaacha kutekeleza amri za Allah. Sawa? Najua kila mmoja wetu humu anacho chama chake, anakipenda sana. Usimkatae ndugu yako Muislamu, ambayo hii ni amri ya Allah, eti kwa sababu ya mapenzi ya chama chako, ya mapenzi ya timu yako, ya mapenzi ya mtoto wako. Kwanza umpende Allah, uwe tayari kutekeleza amri ya Allah kuliko mapenzi yako ya chochote.